Lakini mpaka inaisha itakuwa ngapi?
Mpaka na furniture inaweza ikawa juu kidogo.
Kama ngapi?
Haitafika 2 bilioni.
Haitafika.
Haitafika.
Ambayo nayo lazima tukiri ni kwa sababu ya mfumo wa utendaji wa sasa hivi.
Yeah.
Ungekuwa umempa mkandarasi miaka ile ya nyuma, hapo ungekuwa unaongelea 5 billion na bado mngevutana sana ya excuse nyingi, kwa sababu ingepatikana fedha ambayo angepata huku angeenda kupeleka huko kwingine ambako huyo sio rahisi kufuatilia, maana pesa zinaingia kwenye akaunti yake, anaenda kufanya mambo mengine, labda anaanza kutafuta na kiwanja Mombasa.
Cost account. Yeah. Sana sana. Yeah. Ni kweli.
Lakini for sure na mafundi ambao wanatumika ndo hawa hawa ambao angewatumia yeye.
Angewatumia mkandarasi.
Yes. Yeah.
Yeah.
Yes, very good. Hata kumwambia mtu umetumia bilioni 2 kwa structure kama hii, inaingia akilini kabisa. Lakini mnasema kwamba haitafika.
Haitafika.
Haitafika. With the furniture.
Mpaka furniture.
Unaona eh? Kwa hiyo kuna mapinduzi makubwa sana katika usimamizi wa fedha za serikali. Mimi nitawapigia debe kweli, nikienda huko kwingine nitawaambia waje wajifunze Tanga.
Sawa, sawa.
Na for sure akija wakati wanajifunza wataspend, then watu wa Tanga wataendelea kupata pesa. Ya upanuzi wa bandari Tanga itarudi enzi zake na spidi itakuwa kubwa sana.
Itakuwa kubwa.
Ubunifu kwamba tumekuwa tukizoea mara nyingi halmashauri zingine wanasema lazima watafute fedha, waambie maafisa mipango, waandike papers, as if hakuna uwezekano wa kujenga miradi mikubwa kama ambavyo Tanga Jiji wamefanya kwa kutumia vyanzo vya mapato vya kwao. Kiasi kwamba pesa ambayo wanakusanya, mwananchi ambaye alikuwa ameondoka Tanga miaka 4 akirudi akiambiwa pesa hii ambayo imejenga jengo hili imetokana na makusanyo ndani ya Tanga Jiji, atashangaa kwamba kweli mbona miaka mingine ilikuwa haitokei. Kwa hiyo kubwa zaidi ni jinsi ambavyo pesa za makusanyo ya ndani zinaweza zikatumika kwenye miradi mikubwa kama ambavyo Tanga Jiji wamefanya. Lakini jingine ni kiasi cha fedha ambacho kinatumika. Wanaambia kwamba mpaka wanakamilisha mradi huu haitazidi bilioni 2 pamoja na kuweka samani zake ndani. Sasa mradi ni mkubwa sana kulinganisha na kiasi cha fedha ambacho watakuwa wametumia. Kwa hiyo kimsingi inawapongeza sana Tanga Jiji na halmashauri zingine waige mambo mazuri ambayo yanafanyika Tanga Jiji.